Yaani huwezi amini, amenisukuma na kuondoka. Sipati hata muda wa kutulia na kuongea na mume wangu kuhusu maisha. Muda wote ni kuguna njia. Nimechoka mimi, mpaka najihisi sina thamani ya kuishi katika hii dunia. Naumia kumpenda mwanaume ambaye haitambui thamani yangu. Naumia.
Mimi niko pamoja na wewe shoga yangu. Yaani mpaka mwanaume atakapokuua. Kwa sababu unamwangalia mwanaume ambaye hajui thamani yako, hatambui thamani yako. Nimekushauri mara ya kwanza, basi twende kwa mganga. Ukajiona kama mimi dishi limeyumba. Nimekushauri mara ya pili rafiki yangu, basi mtafuta hata kamchepuko ka nje. Unafanya mambo yako kwa nje, uko ndani kimya. Ukaniona mimi kama vile za mwamwa. Sasa hivi sina cha kukushauri. Naogopa hata kukushauri. Unang'ang'ania nini? Basi akupe talaka yako uende kwenu. Hakukutoa juu ya mti, amekutoa kwenu. Yaani mimi naumia kama rafiki yako kwa vitu ambavyo wanavyovifanya. Yaani watu mmeaso wote, mmehangaika, mmeanzia chini mpaka sasa hivi mmefika kiwango cha juu, anakuona wewe kama takataka. Kweli? Yaani laiti ningekuwa mimi. Mimi ningekuwa mimi. Yaani kama yeye anaingiza mwanamke mchana, mimi naingiza jioni. Kumbe siwezi kuvumilia dharau kama hizi. Yaani mimi nakerekwa kabisa. Yaani nakerekwa rafiki yangu. Yaani tabia inanikelekwa na kelekwa na mpaka nakerekwa tena. Yaani siipendi, ndio maana mimi nakushauri kwa mimi kama vile sijui mtu gani ambaye sieleweki. Mimi nakupenda ndio maana nikaa nakushauri. Wewe kama maji yashafika hapa, mwambie akupe talaka yako, urudi nyumbani ukapumzike. Uende kwenu. Unaona ubaya gani hapo? Bado mzuri, unalipa. Hata akikuacha leo, ukosi mwanamume wa kukuoa, utapata. Kuliko mnavyoanza mara msukumane, akikuvunja kikono, kashakutia ukilema, anakuoa nani? Jiongeze rafiki yangu. Na Wazalamu wanasemaje? Kalagabaho na ubwezi wako, nguku wa kudonyoa.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana, na ulaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini nilikupendaga sana. Siwezi kukupa lawama, umeniumiza sana, na ulaumu moyo kung'ang'ana, kwa nini nilikupendaga sana.
Sheli, Sheli Motema Nangai.
Kwa ukweli ndengai.
Hebu niambie kitu umoi fulai. Iwe buli buli, iwe yuko bie kabisa. Ile mipango yetu ambayo tumepanga mimi na wewe imefikia wapi?
Yaani mon bebe. Nimempata binti fulani hivi, Madam Sada. Yaani ana mbambamba. Mambo yake iko hivi, yenye kunyoka. Yenye kunyoka kweli kweli. Yaani tangu nijuane naye naingiza hii mbongo. Mbongo kama mbongo, nakwambia mbongo kweli. Ananiletea miela kibao. Yaani ana wanawake hawa watatu, mabinti wale, anawatuma wakajuze watuletee hela. Si unajua mambo ya mjini? Hamna shamba. Si unajua tena mimi sina show ndogo.
Nakubali sana. Mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa sababu unajielewa, unajitambua. Alafu unajua kutafuta pesa mbumba yekete. Kwa hiyo iko bien kabisa.
Ko bien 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 forme. Tangu nimjue yeye, makambo na ngai komi bien. Aha, sasa sherehe wangu, nataka uniambie ni issue gani hiyo ambayo tutapata miela? Niambie nijue, maana kimoyo kinakuwa hivi hivi. Naanza kuhangaika.
Kuhusu mimi wala usijali. Wanasema doze doze, usiwe na haraka. Kwa sababu nikifanya haraka hapa utachanganyikiwa.
Kweli.
Lakini kila kitu kiko sawa kabisa. Ila tu bamutu patakimbia kasi. Mimi ndio engineer. Na wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo iko bie kabisa.
Una baya.
Oyebi bien, biso basi ya Congo. Tobimi na Congo toye awa na Tanzania na Dar es Salaam toye koluka mbongo. Toye kosala te, yani tosali masali ya boye boye te. Biso tolingi nde mbongo, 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 makuta.
Sheli, doze doze.
Hello?
Hello baby.
Ah, vipi? Niambie.
Poa, uko wapi?
Hapa sasa hivi kama dakika 5 hivi natoka kazini, naenda kwanza kwa yule mwanamke, maana simu zimekuwa nyingi sana. Naenda tu kumridhisha kwanza, aione tu sura yangu alafu nakuja huko.
Lakini baby tuliongea nini?
Najua mpenzi wangu, acha kwanza nikaonekane tu. Unajua tena ni yaani mpaka nakosa raha.
Ukaonekane wewe ndio mwanga, useme ukienda pale ndani kwake kutakuwa kweupe. Ah, mimi sitaki rudi huku bana.
Basi mpenzi wangu, nitakuja huko. Alafu baada ya hapo ndio nitaenda.
Sawa, lakini hizo dakika zitumie kuja huku kwanza, si ndio baby?
Sawa mpenzi wangu, haina shida. Nikuletee nini?
Niletee kuku.
Okay. Sawa.
Wai bana.
Basi usijali. Usijali my sweet. Ushaiandaa?
Tayari kila kitu kwa ajili yako tu.
Kwa nikifika ni kuichapa tu bwana.
Kama kawaida.
Okay, my sweetheart. Love you.
I love you more. Thank you baby. Mwah.
Yeah.
Bye bye.
Karibu.
Ndio unaishi hapa?
Maswali yako yananichanganya sana muda mwingine. Hapa ni nyumbani ambapo nimekulia tuseme, na ni nyumba ya familia. Marehemu mzee alituachia hii nyumba. Lakini sasa kama sisi wenyewe vijana tukaona hapana, sio kweli, kila mtu lazima atoke akajitegemee. Mimi nimeanza kujitegemea nikiwa mdogo sana. Unaona? Na nimefanikiwa kujenga nyumba Masaki. Ni gorofa kabisa. Nitaka nijenge rosheni kama 15 hivi, lakini sasa ilipofikia 13 kuna wasanii ambao wanatoka Marekani huko wanakutana na hapa wameweka kambi pale. Kwa hiyo kuna timu ya watu kama 57 hivi nafikiri. Unaona? Hata Jux mwenyewe nitaka nije naye, lakini sasa kaona hapana nini. Sio nimempola kofia hii. Nikawa nagombana naye.
Kitu yako nzuri.
Sawa, haina shida. Hizi za Ulaya bwana hizi. Unaona? Hapa wanaishi wapangaji. Kuna wapangaji ambao wapo lakini wana usumbufu sana kwenye ulipaji wa kodi. Unaona? Lakini mimi huwa sitegemei kodi. Naweza nikatoa ofa kwao mwaka mzima wakakaa bure. Na ndio hicho wanachofanya mimi wanipende na wafurahi. Kuna chumba changu ambacho natumia kuwekaga maspika ya matamasha pamoja na vitu vingine vya wasanii. Unaona? Lakini pia chumba hicho sasa kuna kingine ambacho kipo pembeni yake. Ndo kwa mfano nimechoka, nimepumzika sana, au aidha kuna wasanii wengine wanataka kujulikana wakifika, wanataka maisha ya uswahilini. Unajua kuna wasanii wengine wanataka waishi maisha ambayo yatawafanya wao waweze sijui nikwambieje.
Mimi nikajua unaishi hapa.
Ah we, siwezi kuishi eneo kama hili. Kwanza hata wakina Monde wenyewe akisikia mimi nakaa hapa aisee, yani itakuwa fedheha sana rafiki yangu. Na ndio maana mimi sitaki kuwaleta watu wengi sana katika mazingira yao kwa sababu najua walivyo. Japo wenyewe wanapenda waje watalii katika mazingira ya uswahilini. Sasa wewe nataka pia nachokifanya hiki na kutengeneza katika mifumo nione, je, una uaminifu na mapenzi ya kweli kwangu?
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Usijali.
Yaani mimi mwanamke ambaye nitampenda siwezi kuruhusu wewe utanielewa. Usiogope bwana, sawa?
Madam wana baya. Hajarogwa huyu. Nyota yake inafanya hivi. Sio nyinyi nyota zenu sijui zimefika makaburini, sasa sielewi.
Jamani, simu ndo hizi hapa. Mnaziona vizuri?
Hii ni iPhone 14 Pro Max. 14 Pro Max ndio hizi hapa.
Hawajasoma bwana, hao wanaelewa.
Sasa nataka hizi simu hizi niwape nyie, muzitumie hizi simu. Je vous promis, je vais vous donner cette phone ici, iPhone 14 Pro Max. Inatakiwa muongeze sana kazi ili mchukue sasa zile za kwenu. Hapa leo siwezi nikawapa. Ni mpya, si mumeziona nimezitoa kwenye box. Box zake hizi hapa na hizi hapa. Sasa nataka nyie mfocus na kazi ili muzipate hizi simu. Hii ni kado, nataka niwapatie kado, zawadi. Au unasemaje?
Mimi sina cha kuongea mwenzangu. Zawadi mmeziona? Yaani cha msingi pia kinachotakiwa endeleeni tu fresh. Ongezeni bidii na juhudi. Si mmenielewa lakini? Ongezeni nini? Juhudi. Bidii kwa wingi, warembo zangu. Zawadi ndio hizo. Mkiongeza mtapewa zaidi ya hizo, mtanunuliwa nyumba, mtanunuliwa gari, si mtanunuliwa nini? Mmeelewa? Au madam naongea vibaya?
Naongea point kabisa. Il faut faire un effort. Yaani mkaze sana. Munahakikisha pesa. Mkinifurahisha siku mbili hizi nampatia yeye anawaletea. Ndio hicho tu. Sina mengi ya kusema.
Mbona hata msemi asante jamani nyie mabinti nyie?
Brother. Unajua ni mwanaume mwenzangu. Maumivu ambayo nayopitia naona unaweza kuyapitia hivyo hivyo. So, mimi nilikuwa naomba kama utakubali nikupe kiasi gani cha pesa ili uweze kuniachia Subira. Subira ni mwanamke ambaye nampenda sana na namuelewa sana. Kwa nilikuwa nakuomba hata ikiwezekana tukaandikishane kwa mwenyekiti mradi nipate Subira. Naomba uniachie Subira.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Cha kwanza kabisa, heshimu sana kauli ya mwanamke. Mwanamke anaposema sikuhitaji na sikutaki, jua hakutaki kweli kweli. Sasa wewe unapoenda kulazimisha mapenzi, unaweza ukatafuta sababu nyingine ambayo watu wakakusanyika eneo moja na baadhi ya watu wengi wao wakawa na machozi kuliko ni furaha. Si ndio bwana? Cha pili, habari za kunisimamisha mimi kuniambia mambo ya Subira, bwana, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia unanisimamisha tena njiani, si unakutana na mimi sehemu yoyote ile, au unatuma watu salamu waniletee mimi sijui nini kuhusiana na huyo mtu unayemtaja wewe. Ukija ukirudia tena au kikijirudia hichi kitendo kwa mara nyingine popote pale, bwana, nakupa kesi ya uhaini. Usinishirikisha kabisa katika upumbavu, kwa sababu tayari wewe umeshapewa majibu na mtu mwenyewe kabisa amekwambia bwana, mimi sikuhitaji na sikutaki. Mpaka mtu anasema anadiriki kwamba eti anasema aliniambia, alikwambia kwamba hata aje Bill Gates tajiri wa dunia akupe pesa zake zote, yeye abaki maskini, lakini bado sitokupenda na sitokuhitaji. Wewe unaforce mapenzi gani kwa mtu wa namna hiyo ndugu yangu? Bwana, nakupa onyo la mwisho. Achana na yule mtu. Tabia za kunisimamisha na kunisema kuhusu Subira, mwanzo kesi ya uhaini nakuhitaji.
Wewe ndiwe kasuku, unaimba kila mlio, ama yule tausi mwenye marembo mazuri sana, uzuri wako wewe wa mkakasi ndani kipande cha mhuti kuishi na wewe.
Shoga kwanza naomba maji.
Nimetoka na kiu eh?
Sio na kiu. Yo Tabata kutembea na miguu mchezo.
Mungu wangu.
Nipe kwanza hizo habari za mchongo nini ulivyoniambia masuala ya mchongo umenichanganya? Mimi umenichanganya?
Mimi tena mtu wa madili, shoga yangu, na bonge la dili. Hapa likinyooka. Kunywa, kula, nyama choma kwa wingi, kula kujigaragaza. Ah!
Linahusiana nini?
Yaani shoga yangu kama ninavyokuambia hapa. Nikifanikiwa tu nakupa milioni 1 ya mtaji uache kudanga. Maana napo umechoka.
Moja. Wewe.
Maana naona umechoka, uache kudanga.
Sio kuchoka. Sio kuchoka mama. Ona. Yaani hata bora kipindi kile hata ulipokuwepogo.
Kabisa.
Sasa hivi ona nilivyochunda, yaani nimeparara.
Hauna nuru.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Utang'ata, nuru itakuja. Kidogo utapendeza. Zamani mtoto ulikuwa unaita kipindi hiko magetoni.
Sasa umeniambia masuala sijui ya milioni 1 na hizo nyama choma ndio umenichanganya kabisa na bia.
Hauna la kubisha, hauna la kuongea mama, mjengo limetamba.
Swajir mwenyewe na nyumba lake.
Limevimba mama.
Umpikani kwanza kwako?
Pole pole. Mara jikoni.
Wewe unajua kule vyakula vyenyewe.
Una ubao?
Kicha 2000. Mwajuma 2000, Aisha 2000. Ah, wewe nifanyie tu kwanza harakati ya. Nikienda huko nachora tu kama nyanya mbichi na
Ukilala wewe unasoma gazeti tu.
Na habari.
Wenzao miayo. Wana kazi ya kuwika.
Wewe acha tu.
Hebu ngoja nikakufanyia mpango.
Fanya mpango. Au tuende tukapike.
Chakula kipo tayari, weka chini. Mgeni upo juu. Unataka ulijue ni jiko.
Sasa mimi sitaki shombo.
Unajua nimekaa nimefikiria. Naona kama ile swala la mimi nyumba yangu kuiweka bondi au kuchukua mkopo benki, unajua ni kitu cha hatari sana. Na vipi tuka nini biashara alafu ikafeli?
Baby,
Ina maana mimi nitakuwa sina pa kukaa tena. Benki watachukua nyumba.
baby, ina maana uniamini mimi? Mimi unaona nitakuingiza kwenye mkenge? Baby, mbona niamini? Mimi nipo naye bega kwa bega. Alafu mjomba yupo nyuma yetu. Yule ni mtu baby.
Nina swali kwanza nikuulize. Una uhakika mtakapochukua mkopo benki pesa itapatikana ya kurudisha?
Mimi baby siwezi kuingiza katika mkenge. Eh? Hii ni biashara alafu utaona faida yake. Hata mjomba wangu anatusubiria sisi tu. Yaani baby tukipata hiyo pesa, chap biashara tunafanya. Yaani baby mimi na wewe tuko bega kwa bega. Siwezi kuingiza wewe mkenge. Baby mimi nakupenda eh? Tupo pamoja muda wote huu. Alafu mimi nikuingize kwenye matatizo kweli? Nitakuwa sina utu.
Nakuamini. Nakuamini. Sawa.
Nakubali baby.
Yeah.
Ondoa hofu. Kila kitu kinakuwa sawa. Uwe ni
Hofu lazima, unajua ile nyumba nimejenga kwa kudunduliza dunduliza kidogo. Sasa kuipoteza kirahisi rahisi nakuwa na
na mimi sitakubali iwe hivyo.
okay, ngoja tuone.
Sawa.
Nitaweka bondi, tutachukua hiyo hela.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo. Mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe Siku zote ulinisifia na kukuna, asa shida nini au kipi kilichenji mpaka uniache mimi? Au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichenji mpaka uniache mimi? Au ulikuwa unipendi? Sawa, minalaumu moyo ulokupenda. Haya, wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Hairatizi tena navoka voka kapiga tena. Meneja maya